Umeshika mpaka kiuno.
Yangu.
Wewe unafanana kana Baleke hivi.
Nimefanana naye kidogo.
Ni mimi mtu wa kwanza au kuna mwingine shehe?
Wengi tu wanafananisha na hilo Baleke.
Je, leo mwana umechoka?
Dakika 90 bwana mbaya kwetu sisi bwana. Sawa. Kwa sababu labda inawezekana kutokana labda na kocha mpya na ndio maana yote inasababisha haya.
Wewe unadhani inawezekana kaa kocha mpya ndio imesababisha mpigo goli mbili?
Kwa sababu kikosi bado mwalimu hajakipanga vizuri, yani hajakijua vizuri bado.
Ndio msahau yaliyopita kwa maana ya mechi mbili, sasa ya tatu mfululizo.
Yaani si nielezaje, yani hapa nilipo nimechoka, nimechanganyikiwa yani.
Umechanganyikiwa na nini? Uliweka ahadi nini au ulibeti?
Licha ya kubeti, unajua mtaani yaani wapinzani wenzetu lazima watucheke kwa sababu mechi tatu mfululizo sio mchezo.
Nani yuko nyuma nakusikia?
Poleni bana.
Hamna cha kusema sasa.
Football, poleni.
Tuwe yani tuwe tu wa kimya. Utaongea nini? Kwa sababu wenzetu kama kesho akija hapo akipata matokeo basi ndio itazidi kufanyaje? Kuongezeka vibe.
Mtaani kugumu.
Basi sijui nifanyeje? Si nipae angani, yani hata sielewi dada.
Mmeanza sasa klabu bingwa mapema sana bao mbili. Na mkiwa nyumbani, msimu uliopita mlicheza na Bravos mkiwa ugenini mlipigwa tatu.
Sema ndo mchezo.
Pengine inawapa hamasa Belouizdad.
Sema haya ni makundi. Unaelewa? Mechi bado zipo kibao tu. Kwa hiyo kama tumefungwa hapa nyumbani na mechi nyingine labda inaweza tufanye tukashinda. Kwa hiyo ina maana ni makundi kwa sababu sio mtoano.
MC Alger mnaenda kumfunga kwake Algeria.
Kama ikatufunga hapa Al Hilal, kwa nini kule sitapata matokeo?
Al Hilal mlitoaga draw hapa hapa, sasa hivi amewapiga.
Ndio mchezo. Sasa nafanya dadangu. Ndio mchezo.
Pengine nafasi leo ilikuwa siku ya Dube Day. Unaona Dube Day imekwenda kulipa au namna gani vipi?
Haijaenda kulipa sababu ni mbaya upande wake.
Dube umemuonaje sasa?
Dube bwana, kusema kweli kwa kidogo yani kiwango imeshuka kwa kweli, yani hayupo vizuri. Labda kidogo kutoka labda na changamoto si uoga, si labda yani hana confidence kwa kifupi. Ila naamini kwa sababu mechi zipo kibao, atazidi kufunga na atafunga.
Rafiki yangu mpaka una kigugumizi au ndivyo ulivyo sikufahamu.
Hamna, sina kigumizi, ila kusema tu ndio hivyo tu.
Umechanganyikiwa.
Nimechanganyikiwa.
Sasa kila mmoja atachanganyikiwa kwa wakati wake.
Mtani.
Mtani unamwambia nini?
Mimi nampa pole. Mpira dakika 90 amecheza vizuri, ameshindwa kuscore. Nafikiri ni kujipanga tu. Sababu hii ni nasema nini, ni mbio. Hii mechi ya kwanza ya msimu ya mashindano, wana nafasi. Wana nafasi.
Unazungumziaje sasa kikosi cha Young Africans mechi ya tatu wanafungwa mfululizo?
Mimi nafikiri Yanga ni ile ile tu ambayo imeanza msimu huu. Hawakuwa vizuri. Ziko mechi ambazo ulikuwa unaona. Yaani haya madhaifu ambayo tumeyaona kwenye hizi mechi tatu hapa za karibuni ni Yanga ambayo ilianza msimu huu. Kwa hiyo waboreshe timu kwa ajili ya msimu huu. Mimi ninachokiona transformation yao namna Yanga unajua imepitia kwenye kipindi ambapo walikuwa na timu bora. Kwa hiyo hivi karibuni wamepitia, tunasema nini, ukiwa na timu bora kwenye kipindi cha miaka miwili mitatu lazima ubadilishe. Unapobadilisha au kuongeza wachezaji, lazima ucheze wachezaji ambao wana daraja la wale ambao waliopo au wanaowazidi. Kwa hiyo nilikuwa nafikiri labda tu wamekosa watu waliokuja hawajafikia daraja la wachezaji wa Yanga ambao wamewakuta, ambao wengi wamechoka kwa kweli.
Hivi ukimtazama jamaa wako anafanana nani hapa?
Huyu striker wa Yanga huyu ambaye hachezi. Nani? Huyu Baleke.
Baleke.
Kijana Baleke huyu Mkongomani.
Bwana Baleke leo ulitamani kumuona uwanjani?
Nitamani sana kumuona uwanjani. Sema tu kocha sijajua kwa nini kaamua ni kumweka, yani hata benchi hayupo. Nitamani nimuone.
Na yule anafaa. Kwa sasa hivi Yanga ilivyo, Yanga kwenye historia yao hawachezi na mshambuliaji ambaye anasimama. Wanacheza na mshambuliaji ambaye anafanya movement kwenye eneo la goli. Dube ni aina ya striker ambao angefiti kwenye mfumo ambao wa timu ambao zinakaa na mpira kwa muda mrefu. Yanga wako direct sana, kwa hiyo Dube anashindwa kufiti kwenye mfumo wa Yanga. Nafikiri Baleke ilikuwa ni option nzuri sana kwa msimu huu ambao tunamuona Aziz Ki hayuko vizuri. Kwa hiyo mimi napendekeza Baleke aanze mechi zijazo.
Pengine Dube amekamiwa, huenda Al Hilal iliwafikia ujumbe kwamba leo siku yake.
Hapana, Dube hana msimu mzuri kwa sababu hata kwenye ligi nafikiri hana goli lolote. Kwa hiyo ukiangalia wachezaji wa Yanga sio wanakamiwa. Yanga mechi zake zote kuanzia za ligi mpaka zile za mashindano za qualification ya Champions League, tuwe wawazi na wakweli, hawakuwa vizuri. Ila sasa unajua mpira wetu sisi media propaganda zinaharibu sana. Kwa sababu yani wangekuwa wanawaambia ukweli kwamba jamani, mmeenda Arusha kucheza na Coast, mmestruggle, hamjashinda kwenye njia tunaowajua.
Au sio bana? Mmeenda kucheza na Prison Mbeya, mmestruggle, hamjashinda kwenye njia tunazojua. Mmecheza na Simba da, wenyewe mmeona malalamiko juu yenu. Wachezaji wangejibadilisha wenyewe taratibu kwamba jamani, tunaona hatuko vizuri. Au sio bana? Sisi sio daraja letu, wangebadilika. Lakini sasa media zetu Simba na Yanga zinatangaza sana. Hata kama timu ikiwa haiko vizuri hawataki kusema. Na hata Simba ndio kimetugharimu miaka mitatu iliyopita. Yaani tunaambiwa hatuko vizuri, ukienda uwanjani huoni. Lakini sasa hivi sasa tumegundua kwamba hatukuwa vizuri.
Mpira ni wa wazi.
Mpira ni mchezo wa wazi. Yaani usipokuwa fiti unafungwa na mtu ambaye hata hana ligi. Kwa hiyo wao wanachokitakiwa kufanya ni kubadilisha tu namna ambavyo timu yao ilivyo. Yaani sio swala la kudanganyana kurudi nyuma, yani kutangaza sana kwamba labda Aziz Ki yuko vizuri sana. Ni kuambiana ukweli bwana, Aziz Ki hauko vizuri. Nafasi yako acheze fulani. Au bana, wewe nani Dube hauko vizuri. Hauna haja kumpa mtu siku ambaye unajua kabisa ndani ya moyo wako kwamba hayuko fiti. Mpe siku yule ambaye unajua yuko vizuri. Au sio bana? Sasa yule ambaye hayuko fiti hata ukimpa siku, hata ukimpa mwaka mzima utampa tu siku kila siku.
Lakini bahati mbaya tu. Kwa sababu hata Max alishapewaga mechi na hakuweza kuscore ile siku.
Dube hayuko vizuri. Yanga ikiwa vizuri. Yanga ikiwa vizuri.
Lakini ikawa siku ilienda vizuri.
Na Max alikuwa vizuri.
Shida wanasema Mpumelelo leo hayuko kabisa kwenye kiwango.
Ni sawa
Control mpira ilikuwa ni shida.
Anadondoka tu mechi nzima.
Ni sawa kwa sababu ni kitu ambacho yani kimeshuka kwa kipindi hiki cha hivi karibuni. Umeona? Kwa hiyo wewe acha tu. Mimi nimechoka, acha niondoke.
Okay, shukrani sana jamani.
Haina noma. Oya, kesho uje, kesho uje.
Mshikilie sija akapotea huyo.
Kesho aje huyu.
Kesho nakuja, kesho nakuja.
Haya poa.
Kesho msojo angalie boli.
Nakuja. Sema nini kitu kimoja? Timu ya kesho ni mbovu. Inashika nafasi ya 7 ya kesho.
Nani?
Ile timu nyinyi mnacheza Bravo.
Hawa jamaa hawana ligi.
Bravos.
Hawa waliocheza nao hawana ligi.
Wabovu wale. Mimi mkawapiga hata goli 7.
Hawana ligi hawa.
Eh? Hawana ligi nani?
Hawana ligi hawa.
Al Hilal.
Sasa Mauritania sio nchi yao.
Eh?
Al Hilal wameenda kucheza ligi Mauritania.
Yaani hata wewe unaweza ukaenda Burundi sio ukawa rais.
Nani? Sijakuelewa.
Al Hilal hawana ligi, waliomba kucheza hapa Tanzania, lakini pia sasa hivi wanacheza sehemu nyingine sio kwao.
Kule wanaongoza ligi. Na mali kidogo ligi ya kule kidogo ipo vizuri. Asante bwana mwandishi.